Abubakari Juma Mirambo, kijana wa miaka 31 sasa, aliyeanza kutumia dawa za kulevya akiwa na umri wa miaka 29, lakini alikuwa akiuza dawa hizo huko Afrika ya Kusini tangu akiwa na umri wa miaka 13. Kwa sasa maskani yake ni Manzese. Anajishughulisha na biashara ya makopo kupata riziki. Kwanza TV inaangazia maisha yake akiwa na mke wake.
Nilienda South Africa na miaka 13. Nimerudi hapa na miaka 17 kutoka ndani ya South Africa. Tuseme yani nimekaa miaka 4 lakini sijaitimiza kamili sababu nimerudi mwishoni wa mwaka. Ndio nikarudi Bongo, kukaa ndo nikaingia kwenye hiyo masuala ya madawa tena. Sababu kwenyewe nilikuwa nauza mimi mwenyewe, nashika mizigo ya watu. Sasa ndio vishawishi tena kutoka na mbona South Africa nilikuwa na naushika madawa, kwa nini siuonje? Kwani una ladha gani? Mbona wenzangu wakivuta wanakuwa wako hivi, wako hivi, mbona wanakuwa kama walevi? Nikaacha kunywa pombe na nikaanza kuvuta. Mwisho wake nikajikuta tena ndo tayari tena gari iko mteremkoni, mwishoni iko tambarare.
Matumizi ya dawa za kulevya yalimfanya Abubakari kutoelewana na familia yake ambayo alikuwa akiishi nayo, hususan wazazi wake, na ndipo maisha ya mtaani yalipoanza.
Sasa nilikuwa tunakaa kwetu Kigogo kwenye nyumba ya familia. Baada ya ndugu kukozana kwa maneno maneno, nikabidi niwaachie nyumba yenyewe mimi nije huku.
Hana sehemu maalumu ya kuishi, lakini ni mume wa Bi Teresia Ernest ambaye pia ni mwathirika wa dawa za kulevya. Maisha yao ni kambi popote, lakini walikutana vipi?
Nimetoka Tanga hapa ndio nilitoka kufanya kazi. Nilifikia baa kipindi hicho, nimekuja hapa mtoto bado mdogo, tuna miaka kama 12. Nikakaa sana hapa kwa nikaishi maisha ya chokola chokola tu. Sina baba, sina mama, wote nishazika. Kabidi niingie, nikaja kuonyeshwa na dada mmoja uwanjani hapa. Kabidi nifike. Kwanza uchokola chokola wangu nikakutana na wasichana wenzangu mpaka nikaingia kwenye kikundi cha kuvuta madawa. Kipindi hicho nauza bei gani? 250 brown. Tunachanga kila mmoja 100 100 mpaka tunafikisha bei gani? 500 tunanunua kete. Tukivuta hiyo kete, ndugu yangu, shughuli kubwa hiyo, mpaka jioni uvuti tena. Baadaye imekwenda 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 imekwenda, nikaona maisha gani kama haya, maisha ya kishenzi, sehemu ya kukaa sina. Ikabidi niingie kwenye uchokola, kuuza, kufanya umalaya. Umalaya nimefanya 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 nimefanya, nikaona bado sijafika. Ndio nikaja kukutana na yule baba yule. Kaambia unafanya nini, maisha gani haya? Ikabidi nikaanza kumuelezea. Kaambia njoo tukayote. Fikiria, sina baba, nikakaa na ukaka. Niliwaza sana kwanza. Yaani niliwaza mpaka nikajifikiria sana kwanza. Nimeacha kiwanja cha babangu Tanga. Nimekuja huku. Huku napata shida ile ile eneo cha nyumbani kuja kujifanya kupata shida tena huko. Niliwaza nikaona poa, yote maisha. Ngoja nikakae. Ikabidi nikae naye. Kwa naye tunakula sana ba design unga wetu kama kawaida.
Wawili hawa wanaeleza mbinu mbalimbali zinazotumika kuvutia dawa za kulevya, lakini wao wenyewe wanatumia ipi kati ya hizo?
Kuna aina tatu, aina nne. Kuna kuvuta kama sigara au kama bange, kuna kujichoma sindano, kuna kunusa puani na kuna kupiga mende, yani unachukua hii karatasi ya sigara ile au hii tissue ya chips wanafungia take away. Unaweka ile madawa, unatengeneza kimrija, unavuta kama.
Mimi naona nini nasokota brown. Nasokota ni tense. Ndio najisikia kidogo afadhali. Mwili kidogo napata nguvu.
Serikali na taasisi binafsi zimeweka mbinu mbalimbali za kuwasaidia walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya maarufu kama mateja, na moja ya mbinu hizo ni kuanzisha kambi maalumu zinazowaweka pamoja waathirika hao ambao wanasaidiwa kwa mfumo wa utoaji elimu juu ya madhara ya matumizi ya dawa hizo, ambapo wengi wamezoea kuziita sober house. Bwana Abubakari na mke wake wanasema kwa sasa bado hawako tayari kuingia katika mfumo huo kwa kile walichodai kuwa wao sio walevi sana.
Sasa mimi situmii kwa kujichoma sindano. Mimi nilikuwa natumia tu kama kuvuta kama sigara.
Afadhali nipate hata kimoja inisaidie. Nifanye hata shughuli zangu. Kusema kuacha moja kwa moja, mimi sitaweza. Labda nianze kwenda kunywa methadone. Na methadone yenyewe pia kunywa kwake shughuli ikiisha mwilini ile, mama we, utautafuta unga ulipo utauvuta. Nishajaribisha ndio maana nikaiacha. Mpaka nikaendaga jela, nilirudi bonge la mtu.
Lakini nimekuja hapa, si unajua hata wanawake zetu wengine wanavuta kule. Ukishawishi tena nikaingia. Nikiangalia maisha yenyewe kwanza, mimi sina baba, sina mama, basi nani. Yaani pale najionaga pale nijiingize tu kwenye mambo yote. Maana sielewi.
Kama mwanamke, Teresia katika harakati zote hizo amepita katika changamoto mbalimbali akiwa katika matumizi ya dawa hizo, ikiwemo kubakwa, kupigwa na hata kupata kifungo jela, changamoto ambazo kamwe hazisahau katika maisha yake.
Kwenye tabia za kishenzi chenzi na watu. Yaani vitu kibao. Lakini wote siri yetu kwenye roho yetu. Kwa jinsi wanaonekana ila nini teja hili. Lakini mambo kibao nishapata. Misukosuko mpaka kupigwa kama hivi. Alama hizi. Na alama kibao. Mambo haya. Wanakudharau, wanakuona una maana kwa ajili unagonga mambo fulani.
Pamoja na hayo, wenza hawa wanachoomba kwa sasa ni kupata mtaji wa kufanya biashara angalau waweze kuendesha maisha yao ili waachane na biashara ya kuokota makopo wanaoifanya hivi sasa ambayo haina kipato kikubwa kwao.
Yaani nilikuwa naomba Mungu anijalie nipate hata kazi au nipate hata kibarua au biashara aina yote niweze kufanya, niweze kumwendeleza mama watoto wangu.
Mpango wangu ndio hivyo, kama mtu nikipata mtu akunisaidia kwa mambo design fulani, nitafurahi pia, nitamshukuru. Kwa maisha ninakwenda nayo, naona magumu sana kwangu mimi. Labda kama mtu msaada wake labda ananiletea unga. Hapo mpango mzima wote hapa tu kwanza nakula. Maana maisha yote bila kula fanye kazi yote.
Matumizi ya dawa za kulevya yametajwa kuathiri zaidi kundi la vijana licha ya ulimwengu kupambana na suala hilo, lakini bado changamoto ni kubwa katika mapambano hayo. Wataalamu wanataja kuwa utumiaji wa dawa za kulevya ni moja ya chanzo cha maambukizi ya magonjwa ikiwemo virusi vya ukimwi, lakini pia husababisha kupata homa ya ini na matatizo ya akili. Teresia na Abubakari wanaonya wale ambao hawajaingia katika ulevi huo kutoingia, lakini pia kwa wale walioingia wanashauri kuacha kutumia.
Nawaambia haya madawa sio mazuri, naomba kama wanaweza waachane nayo, sababu sio starehe wala sio yani kusema labda ukitumia unamkomoa mtu au vipi, unajikomoa mwenyewe kwenye maisha yako, na unakuwa unagombana na watu na kila jamii inakutenga.